Kuna aina ya watu ambao wao huwa sio wepesi sana kuelewa. Wanapokuja katika eneo la kazi, wanapokuja kwenye biashara, ni taasisi, ni msikitini, ni kanisani. Huwa anataka tu vitu vitokee papo kwa hapo. Yaani akiwa na hoja yake anataka ikimbizwe papo papo ipate majibu. Lakini unapomwambia bwana subiri, kuna taratibu lazima zifanyike, kuna maamuzi hayajakaa, kuna vikao havijafanyika, wanakuwa wagumu kuelewa. Kwa hivyo leo naomba nikwambie mambo machache. Kwa nini ni muhimu sana kufanya maamuzi? Kwa nini ni muhimu sana unapoambiwa subiri kwanza, maamuzi hayajatoka? Mambo yafuatayo yanaonyesha umuhimu wa kwa nini unatakiwa kusubiri kulingana na shida ulionayo. Moja, maamuzi yanasaidia kupitisha sera. Inawezekana jambo lako ambalo umekuja nalo haliko katika sera ambazo watu wanashughulika nazo. Unatakiwa kusubiri kwa sababu vikao vya jambo husika, maamuzi juu ya hoja husika hayajafanyika. Lakini jambo la pili ni issue ya budget. Umekuwa na ombi lako siku nyingi, wewe ni mkuu wa idara, umelipeleka, unalipeleka tena, unalipeleka, wewe ni mfanyakazi, wewe ni stakeholder, wewe ni shareholder. Kama bajeti hairuhusu, kama bajeti haijapita, jambo hilo linakuwa ni gumu sana. Kwa hivyo maamuzi yanashughulika na mambo ya budget. Unapoambia bwana subiri kwanza, subiri, kuna vitu havijakaa sawa, huenda hilo likawa ni mojawapo. Lakini jambo la tatu ni mgawanyo wa rasilimali. Unajua vitu havitoshi, mambo ni mengi kuliko uwezo tulionao. Kampuni ina vitu vingi sana, lakini uwezo wa kampuni ni kidogo sana. Wewe binafsi kwenye biashara yako na mipango mingi mizuri, lakini uwezo ni kidogo sana. Kwenye kanisa, kwenye msikiti, mna mambo makubwa mengi mazuri, lakini uwezo ni kidogo sana. Sasa lazima mkubaliane rasilimali chache tulizo nazo zifanye jambo gani. Hili ni jambo la msingi ambalo linahitaji maamuzi. Kwa hivyo unapoambia bwana subiri, kuna jambo fulani halijakaa sawa, inawezekana hilo likawa ni mojawapo. Lakini jambo jingine la nne ni kuamua aina ya uwekezaji. Inawezekana mnataka kupanuka kama kampuni, mnataka muende Mwanza, mnataka muende Mbeya, mnataka muende East Africa. Lakini inawezekana ni wewe mwenyewe tu mtaani unasema unataka uende mtaa wa pili, ufungue huduma mahala kwingine. Ni vitu ambavyo vinapanua kazi. Sasa haviamki tu siku moja, vina mchakato ambao unafanyika. Wakati fulani una hoja yako nzuri ambayo unaiangalia kabisa, hii ingefanyika ingeweza kusaidia kuendesha mambo, lakini hilo jambo halijafanyiwa mchakato, halijapitia katika taratibu rasmi, na hivyo kulifanya kwake kunahatarisha mambo mengine. Linasubiri kwanza utaratibu maalum ambao utasaidia kuamua kwamba tuongeze uwekezaji, tupanue kazi na vitu vya namna hiyo, ili mambo mengine yasikwame. Lakini eneo jingine la tano, maamuzi yanasaidia katika kufungua masoko mapya. Mnataka kuanzisha bidhaa mpya, mnakaa mnafanya study, mnaona kwamba kuna kitu kinawezekana, mnakubaliana kama kampuni, mnakubaliana kama taasisi kwamba tuanzishe huduma fulani mahala fulani, kwa sababu kuna hitaji la watu. Tuweke mnara fulani wa simu eneo fulani Kigoma huko mbali porini huko, kwa sababu kuna uhitaji wa watu. Kwa hivyo wewe unapokuja na hoja yako ambayo unadhani inatakiwa ipatiwe kipaumbele, kumbuka huku ndani kwenye kampuni, kwenye taasisi, kuna vitu lazima viangaliwe. Huko tunakokwenda kuna manufaa gani? Hiyo product tunaipeleka kule inatusaidia nini? Return yake ni ipi? Lazima uelewe. Unapoambia jambo, unapoona jambo linasubiri mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, huenda hata ni serikalini, usisikitike sana. Angalia taratibu zinazogovern hilo jambo ili ikupatie kujipanga upya na mambo mengine. Usikalie jambo moja hilo kila siku, kumbe kuna taratibu ambazo zinachukua muda mrefu. Ukifahamu haya inakusaidia kujipanga na mambo mengine wakati unasubiria. Lakini jambo jingine la sita ni kujenga brandi. Mnapoamua kujenga brandi ni makubaliano. Mnakaa, mnasema sisi tunahitaji brandi yetu iwe ya mtindo huu, iwakilishe hivi, muonekano wetu kwa watu uwe ni wa sura fulani, na tukisha kuwa na hiyo sura tunaweza tukatoa huduma hii na nyingine na nyingine. Kwa hivyo unapokuwa katika hali ya kufuatilia mambo, katika hali ya kufanya biashara, katika hali ya kushughulika na changamoto katika maisha kila siku, unapokutana na mtu anakujibu hoja ya namna hiyo kwamba bwana, hatujaamua tunatumia muonekano wetu ni upi sokoni, tunataka kufanya hivi sokoni, elewa, kwa sababu ni jambo ambalo sio la kukurupuka asubuhi. Unapojenga brand ni picha kubwa ambayo unatamani ionekane kesho na kesho kutwa, na iwavutie watu, ilete mauzo ndani, ilete value fulani ndani. Kwa hivyo Lazima uwe na uelewa kwamba katika kila process ya kitu ambacho unafikiri unaweza ukakifanya katika dunia, kuna taratibu ambazo zinahitaji maamuzi fulani fulani ili kiweze kufanyika kwa urahisi na usahihi zaidi. Lakini tunafanya maamuzi kutafuta wabia. Mimi nataka kuongeza partners leo katika biashara yangu. Ni maamuzi. Unaweza kuwa unakuja na hoja yako, fulani anafaa, kwa nini usimchukue fulani? Kwa nini usimchukue fulani, ni mzuri. Hapana, ni mambo ambayo lazima nikae niangalie kwamba huyu anayemleta anakuja na nini, anakuja na nini katika biashara, anakuja na nini katika kazi, anakuja na nini katika ajira, anaongeza nini katika taasisi. Unapoongeza wabia ni mchakato wa maamuzi, sio ya siku moja, ni vitu vinahitaji muda. Unaweza kuwa na proposal nzuri, una watu wazuri, unasema wewe mfanyakazi ukimweka anafaa sana katika nafasi ya uhasibu, anafaa sana katika nafasi ya ukurugenzi, lakini kuna mambo lazima yaangaliwe ili anapokuja asikwamishe shughuli zingine zinazoendelea kufanyika katika taasisi. Haya ni baadhi ya mambo ambayo nimekuletea ujaribu kuelewa kwamba sehemu ya maamuzi ni muhimu sana katika eneo lolote ile, kwa kiongozi na kwa asiye kwa kiongozi. Unapoambiwa subiri kitu fulani kifanyike, uelewe kwa sababu huko nyuma kuna vitu lazima vifanyike ili uone huo muonekano ambao unauona mbele yako leo. Karibu tuendelee kujifunza masomo haya. Tufuatilie kupitia akaunti ya Facebook na Instagram kwa jina la Daniel Ruhuro. Lakini YouTube usiache kusubscribe ili uendelee kupata vipindi na video zingine zinazofuata. The world is open, look closely.